Karibuni ndugu waandishi wa habari, karibuni ndugu wasanii, karibuni safu nzima ya viongozi pamoja na watu wote, partners wetu kutoka Gwambina. Kwa kuanza na presi hii, namkaribisha mwenyekiti kwa upande wa wasanii. Karibu kwa ajili ya kutufungulia presi yetu,
Asante sana. Wasanii we Bongo Legendary Music Festival
Ya kale ni dhahabu.
na ni dhahabu kweli. Hii press ni kwa ajili ya tamasha ambayo itafanyika rasmi kuanzia tarehe 14 mwezi wa 5, then baada ya hapo itaendelea katika mikoa yote Tanzania. Kwa hivyo tumewaalika ndugu zetu waandishi wa habari kwa ajili ya labda kuna maswali na nini na nini, vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo mnaweza mkaendelea.
Naitwa Hamagai, ni msanii kutoka kundi la Solid Bond Family, lakini pia ni kiongozi mhamasishaji wa tamasha hili.
Ninaitwa George Squeezer SQ baby, au sivyo eh? Ni mwenyekiti nikiwakilisha wasanii
Ya, naitwa DJ Snoxy Zungu la Unga kutoka Mabaga Fresh. Mimi ni mweka hazina wa tamasha hili.
Kwa nimejitambulisha, mimi ni afisa masoko wa TCC Club Gwambina Lounge, na hapa nipo kifupi tu kuelezea tamasha letu. Ni kwa nini tumeamua kuwa na tamasha kama hili, ni kwa nini tumeamua kuipa title Bongo Legendary Music Festival na malengo makuu ya tamasha hili. Kwanza naanza kwa nini Bongo Legendary Music Festival. Ni Bongo Legendary Music Festival kwa sababu inajumuisha wasanii ambao sisi tunaamini waasisi wa muziki wa Bongo Flava kwenye kiwanda hiki cha sanaa nchini kwetu, na ndio maana tumeamua kuipa title Bongo Legendary Music Festival. Hawa tunaamini ndio waasisi, ndio wenyewe wameanza kutengeneza muziki huu mpaka hapa umefika saizi unatengeneza hela nyingi na vijana wanajiajiri na imekuwa sekta rasmi. Tamasha letu na malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kuwakusanya wasanii hawa wakongwe kwenye jukwaa la pamoja, ili sasa kuleta zile ladha za zamani, kutoa tumbuizo ili generation ya saizi iweze kuwasikia na kuwaona. Kwa sababu kwenye tafiti ndogo ambazo tumefanya, tumeona kwamba kazi za hawa wasanii zinaishi sana na jamii bado ina uhitaji nazo, lakini wamekosa mtu wa kuwaorganize kwa pamoja na kuwapandisha kwenye jukwaa la pamoja. Kwa hiyo tukaja na idea ya Bongo Legendary Music Festival ili tuweze kuwakutanisha pamoja kama mnavyoona, waweze kupata tumbuizo ya pamoja na generation ya sasa iweze kusikia ladha zao, kwa sababu tunaamini kazi zao zinaishi. Lakini pia kupitia tamasha hili tunaamini tutakuwa tumetengeneza msingi mzuri au base kwa ajili ya wasanii hawa sasa kutoka huko walikokuwa kujikusanya pamoja na kuanza kujitengenezea kipato kupitia kazi zao za sanaa, kwa sababu tunaamini kazi zao zinaishi sana. Lakini generation ya saizi imekuwa ni ngumu sana kurelate kati ya kazi na msanii. Labda Mabaga Fresh ameimba tunataabika, sisi tunasikia tunataabika, tunaona ni nyimbo nzuri, lakini hatujui Mabaga Fresh wamehusika humo. Labda tuzungumzie ni so ya bwana Pasha. Nyimbo ni nzuri, sisi tunaruka generation ya saizi, na watu wengi sasa hawajui Pasha yuko wapi. Kwa hiyo tumefanya hivi ili kuwakutanisha kwa pamoja, generation ya saizi ijue kwamba ile nyimbo ambayo ni Aniso ameimba Pasha, na Pasha mwenyewe ndo huyo. Kwa hiyo malengo makuu yalikuwa ni hayo, lakini pia kwa kuongezea tu, kupitia tamasha hili tutaunga mkono juhudi za serikali chini ya rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan katika nyanja mbalimbali ikiwepo michezo, sanaa, afya na vinginevyo. Kwa hiyo naomba mlipokee kama alivyosema mwenyekiti, tamasha itafanyika tarehe 14 mwezi wa 5 na location ni hapa hapa TCC Club Gwambina Lounge. Kwa hiyo mimi naomba nisiwachoshe. Karibuni sana.
wakishirikiana na partner wao ambao ni Gwambina, na ndio maana tunafanyia hapa viwanja vya TCC Club, na kiingilio itakuwa ni shilingi 5,000 tu, ambayo ni affordable kwa kila Mtanzania.
Fanya muziki na hizi harakati zinaendelea, na tuna stroke kubwa sana katika library zetu huko, tuna nyimbo kweli kweli, kiasi kwamba tukizitoa sasa hivi, na nafasi hii naona inaelekea kwenda kupatikana, na tutazifanya hizi kazi kuurudisha ule mziki kwetu sisi. Kinachotakiwa hapa tuwaonyeshe kwamba kuna mziki elimu, mziki burudani ambao wote unapatikana kutoka kwa malegendary,
na si mziki matusi.
na si mziki matusi, ni mziki ambao unaishi dahari za karne. Ndio tunaenda kukionyesha sasa hivi kwamba wakongwe tunarudi, za madamu tunarudi.
Za madamu.
Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba kuna wenzetu wengine leo hawajajumuika hapa kutokana na majukumu. Unajua watu wengi wanadhania labda kwamba sisi malegendary hatuna kazi za kufanya, mziki umetupiga basi na sisi tumepigika, kama tulivyosemaga Mabaga Fresh, hicho hakuna.
Wasanii wengi wa zamani wana kazi zao, wengine wako kwenye ajira za serikali, wengine tunaendesha ajira binafsi. Kwa hiyo kutokana na mgawanyiko wa kazi, na leo kama mnavyojua ni siku ya Ijumaa, wengine hawajapata ruksa makazini kwao. Kwa hiyo wapo wengi sana watakuwepo katika tamasha hili ambalo linaenda kufanyika hapa TCC Club Gwambina Lounge siku ya tarehe 14 mwezi wa 5, ambayo itakuwa ni siku kubwa kupita maelezo. Kwa hiyo tunawaambia umma kwamba mje, kiingilio kitakuwa ni bei rahisi tu, shilingi 5,000 kwa kila kichwa, na sehemu yenyewe maridadi, upepo, hali na kila kitu, mambo yataenda safi. Tumejiandaa Mazaa Madamu kuonyesha utofauti mziki ni nini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye tamasha letu.